Aje leo kuwa kwenye faraja ya tasnia?
Yaani nashukuru, najisikia vizuri sana kuja kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele za haki dua. Njia yetu ni moja, tunaombea tu Mungu awapunguzie adhabu za kaburi huko waliko.
Sawa sawa. Sikia faraja ya tasnia mama, kichwani haraka haraka, msanii gani ambaye anakuja kwa haraka zaidi ambaye yupo naye karibu sana ambaye ametangulia mbele za haki?
Kanumba,
Kanumba. Upo naye pole.
Pole sana mama.
Pole mama.
Amina Chifupa,
Okay.
Unakumbuka nini kwa Kanumba na Amina Chifupa?
Majuto, yani wote nawakumbuka kwa kweli, sina mmoja wa kusema eti simkumbuki huyu au namkumbuka huyu, ni wote, lakini ambaye nilikuwa naye karibu sana ni marehemu STEVEN Kanumba.
Na kwa nini picha yake inakuja haraka sana kwenye?
Twende basi.
Jamani, jamani, mama anatakiwa apumzike.
Pole sana mama, tumwache mama akapumzike. Anaitwa BIMWENDA, ndivyo wanavyowasili hapa kwenye viwanja vya Leaders Club. Labda ukiona picha kama hivi ya mzee Jengua mama, nini kinakujia kwenye akili yako?
Zinanitia simanzi kwa kweli kwa wasanii wote ambao wako hapa, lakini Mungu amewapenda zaidi.
Neno lako ni lipi na tukuache ukapumzike?
Mi naombea dua kwa Mungu, Mungu awapunguzie adhabu za kaburi, awape kauli thabiti tu basi.
Haya mama, kapumzike. Pole sana.
Haya, asante.
Bana BIMWENDA ndivyo ambavyo anawasili hapa kwenye viwanja vya Leaders kama unavyoona.
Sasa anadondosha kipaji kingine kilichozaliwa makao makuu ya nchi mkoani Dodoma. Huyu ni Albert Mangwair.
Bila hata hoba, ndio maana mimi na hang huku na push rover hapo niko na rap man wa fish club, mistari iko juu iko tight, what's up bro?
Lakini kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava sio rahisi kuacha kulitaja jina lake. Huyu hapa Sipwa. Muziki wa dansi ni muziki uliojipatia umaarufu mkubwa sana Tanzania, na huyu ni the legend himself aliyeleta ladha kwenye muziki halisi wa dansi Tanzania. Huyu hapa
Sitaki, sitaki BIMWENDA, sitaki. Sasa nyie tunakaa wapi? Wewe
Sogea.
mama, ujambo?
Maupla Zolo, King Majuto, Banza Stone, Aisha Madinda, Agnes Masogange, Mzee Kwabu, Sajuki, Pacho Latino, Steve 2K, Isaac Willy Chogamba, Complex Mavinga, George Tyson, Mzee Kipara, Baraka Mwishe, MCB, Abu Semhando, Kibonde na Darna Jihabash.
Tusizime njia, tusogea kule kidogo. Wanaongea tunawafuta.
Mbele ya haki.
Baadhi ya wanamuziki wa Twanga Pepeta wako pale, walikuwa mwanzo wanaimba nyimbo ya marehemu Kanumba. Kwa hiyo tuna kopi kopi pale, kina Charles Baba wako pale na wapiga magita, watu Twanga Pepeta wanapiga pale ili kuangalia hawa wasanii walifanya nini, mtapata kumbukumbu zao. Wataimba vipande vipande vya nyimbo zile ambazo walizokuwa wanazimba, kina Mzee Ngurumo, kina Mzee Shaban Dede, kina Moshi William, unaona.
Kwa hiyo wataimba vipande vipande ambavyo mtavisikia baadaye. Kwa hiyo tunaombeni sana, tunawakaribisheni sana. Asanteni sana.
Tegemea pengine labda kuna wimbo special kwa ajili ya wote sasa, kwa sababu tumezoea kila anapoondoka mmoja zinatungwa nyimbo za kumwimbia.
Hapa leo wanadokoa dokoa. Yani kila mtu kwa sababu ni wasanii wako wengi. Kwa hiyo walichojaliwa kutupa watatupa kile ambacho wamejaliwa. Na zinaongozwa pale na Charles Baba, labda naye mngemuuliza hayo maswali mengine mngemuuliza yule pale.
Okay, shukrani mama.
Asante sana. Asante.
Na Tanzania kuna vipaji. Watu wengi wanakuja sema Tanzania kuna vipaji sana. Kwa hiyo vile vipaji vinachukuliwaje? Lazima vinyanyuliwe hivi viendelee kukomaa na kufanya mazuri duniani.
Inawezekana kuna baadhi ya watu wanafikiri kufanya hivi ni anasa. Wewe ukikutana na comment hiyo unawajibu nini?
Sio anasa, sio anasa kabisa, kwa sababu sio kitu cha kusema labda tunacheza mziki, sijui tunafanya vitu gani vya ajabu ajabu. Hapana, hapa tunakuja kwa ajili ya kuomba dua, kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu na kuwakumbuka kwa yale ambayo wameyafanya. Sioni kama kuna anasa hapa.
Na pia tunapoenda kwenye kumbukumbu tunakuja kumkumbuka ambaye alikuwa Tyson ambaye alikuwa ameoana na mtoto wako Monalisa.
Ndio.
Kwa kweli labda unakumbuka kitu gani kwa Tyson?
Hata hizo nimekaa muda mwingi nakumbuka mengi sana. Ukiniambia nianze kuyakumbuka hapa kwa kuyaweka hapa, yatajaa. Ila kitu ambacho kinanikumbusha na naposema ukuu wa Mungu ni wa ajabu sana, nakumbuka jinsi ambavyo Soni alikuwa darasa la 7 na wakati huo ndo Mungu alipomchukua baba yake. Kwa hiyo imagine darasa la 7 lilivyo, na alikuwa bado wiki moja tu anafanya mtihani. Mungu alimchukua. Sasa unajiuliza hivi Mungu hakutaka kusubiri, kwa nini asingemwacha kwanza amalize? Lakini alikuwa na makusudi yake, alimchukua katika kipindi kile, na labda angekuwepo angesema amepasi kwa sababu baba yake anamtia nguvu, lakini akamuondoa baba mtu, akamwacha yeye peke yake katika mazingira ambayo alikuwa peke yake sana, katika mazingira ya mwisho ya kufanya mtihani, lakini alifanya na alifanya vizuri. Na hata alipokuwa anakwenda sekondari tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna wakati anajitoa, anaenda pembeni, analia, anamkumbuka baba yake. Lakini ni Mungu ametenda, kwa sababu mpaka sasa hivi anaendelea kusoma. Mungu amenyanyua mtu mwingine wa kuweza kumsomesha. Inawezekana wakati ule mama yake labda angejibweteka, angejua baba yupo, kwa hiyo asingefanya chochote, lakini Mungu kila jambo analolifanya anafanya kwa makusudi na kwa wakati wake. Ndio maana tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu.
Tunapomzungumzia Tyson nakumbuka Girlfriend ambayo ilitokaga mwaka 98 kama sikosea, ambayo pia Monalisa pia alikuwepo, na pia alikuwa ni kama director au msanii, alikuwa director, alikuwa ni msanii.
Yeye alikuwa msanii, yeah.
Okay. Kwa kipindi kile ni kama tuseme ni legend ambaye alifanya tasnia kipindi hicho ionekane katika mandhari ambayo ni mazuri zaidi, ikawa inaonekana filamu zile ambazo ni kama tuseme ni filamu kama ni ya kwanza Tanzania hapa kuonekana katika quality ambayo ni mzuri zaidi. Unafikiri labda ainzue katika namna ipi zaidi?
Kwanza nakumbuka mkuu wa mkoa wakati ule aliuliza, wakati wa msiba hapa akauliza, huyu ni nani? Watu wote wamekuja hivi, wamejaa wasanii wengi namna hii, ni nani? Akaambia huyu alikuwa director mkubwa sana, na katika hawa wote karibu wengi aliwatengeneza yeye. Akauliza mtu, akamwambia MC akauliza, hivi ni wangapi ambao wamefundishwa na George Tyson? Hey, karibu nusu walitoka. Wasanii karibu nusu wote, nusu na robo, yani walibakia wachache sana kwenye viti. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alifanya makubwa sana, na yeye ndo alianzisha, alifanya filamu ya kwanza baada ya mapinduzi. Tunasema baada ya mapinduzi ya filamu, yeye ndo aliyefanya ile ambayo ni Girlfriend, yeah.
Ambayo ni Girlfriend.
Na kwa hiyo tunaendelea kumwenzi kwa hayo na kwa mengine mengi. Alitayarisha vikundi wakati ule, alikuwa anatufundisha, ndio alianzisha utaratibu wa kwamba kila siku watu tunakwenda kwenye mazoezi. Wakati huo tulikuwa hatuendagi kwenye mazoezi. Kwa hiyo alitoa hiyo utaratibu, tulikuwa tunafanya pale ITV, tunafanya mazoezi, tunafanya michezo ya jukwani, tunafanya nini. Yaani ameanzisha vitu vingi sana. Tunatakiwa kumkumbuka kwa mengi zaidi. Kwa